Wakani mwademu wangu.
Huyu si Aziza huyu?
Eh, Aziza.
Mbona ishapita hapo mwanangu?
Hebu nimuone. Huyu si mke wangu.
Dada samani, naomba mletee na huyu kama hivi. Anasemaje huyu?
Hataki chakula, anataka hela.
Maokoto.
Oya, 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 mwana vipi?
Poa poa.
Eh bana, swali kidogo hapo. Eh bana, ukiachana na ujinga, maradhi na umaskini, ni kitu gani kingine kinachokusumbua katika haya maisha?
Mapenzi.
Hawa ni vifaranga ambavyo niliwapeleka kwa mama wa kambo kwenda wakalelewe. Sasa walipofika kule, yule mama aliwadonoa hawa vifaranga, hali ndo kama hii jamani, mnaona. Sasa fikirieni kuku walivyokuwa na roho mbaya namna hii. Binadamu je, iko vipi? Tafakari. Kaka, habari yako bwana?
Safi, shwari.
Fresh. Samahani kaka, nina swali kidogo.
Niambie.
Tatu ina herufi 4 na 4 ina herufi 3.
Okay.
Ni kwa nini?
Okay. Ndo utajua hapo kwa nini mtu ana mkono wa sweta na bado anasikia baridi na kimvua hichi.
Haya maji mbona na uchungu?
Wewe akani vipi?
Ah, fresh.
Mabriefcase na pesa taki bodyguard kusindikize. Unajua machawa sisi hawa.
Ah, sikia basi. Hizi sio kwa jua labda hizi ni hela ndugu yangu.
Ndio ndio.
Hizi pampu hizi za kuoshea magari, pikipiki. Umeona bana?
Ndio ndio. Eh.
Natumia beti. Ah, sio bunduki.
Sio bunduki? Ah, mimi pia kuna nini bunduki bwana?
Hivi hivi. Umeona bana? Hii natumia beti mbili, umeona? Ya kwanza hii, ya pili hii.
Okay. Eh. Nini na nini unasafishia hiyo?
Hii inasafisha mambo mengi sana, pikipiki, gari, au hata kama una shamba lako unamwagilia maji, mifugo, kila kitu inafanya.
Eh. Vigae vya nyumba.
Vigae kama hivi hivi inasafisha kila kitu.
Eh. Yote kabisa, bustani kila kitu.
Hata mkeo unataka kumpuliza namna hii, unampuliza namna hii.
Ah, wacha bwana. Aise, basi ni baada kupokee.
150,000 unaenda kufanya delivery.
150,000.
150,000. Chukua ndoo yako, unaweka pipe pap, alafu unafanya unatembea.
Ehe. Eh.
Karibu bosi, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Niandalie package tatu kwa sababu nina wake hawa watatu.
Bosi, wake watatu. Ah, uko vizuri. Karibu sana lakini bosi wangu.
Pia mambo ya Idi tena bwana. Kutoka kununulia perfume za Albeit mke wangu.
Wow, mume wangu, ulijua napenda perfume za Albert? Thank you, mume wangu.
Mke wangu. Mimi na mke wangu tunatumia perfume za Albeit. Hivyo tunatakia sikukuu njema. Eid Mubarak.
Kani? Vipi mbona kama na mawazo?
Ah, bwana nawaza sana mshikaji wangu. Unajua nini?
Eh.
Ni katika maisha bwana mke na mume, si kwa nini mume anatangulia kufa. Yaani nawaza sana.
Ah. Vile tatizo lake nini? Oh, wanawake watatu au wanne?
Kweli?
Wallahi nakwambia.
Ah, sasa cha kufanya hapa, kuja niuze gari yangu.
Eh. Sawa.
Niongeze mke wa pili.
Sawa, hamna tatizo. Ufi tena.
Jamani, jamani, nauza Noah jamani. New model 2008 cc 2000. Gari ni mpya kabisa kama mnavyoona. Umeona bwana, inakuja na muziki kama hivi. Full music, touch screen radio jamani. Yeah, unaikosaje ndugu yangu? Ni cheki namba yangu hapo chini. Nataka nioe mke wa pili jamani. Milioni 20 jamani. Ikiwezekana hata tatu vile vile. Sina tosha jamani.
Allah Allah.
Baby usijali. Si umeona nimekuleta huku. Upepo mzuri.
Kuna pepo mzuri.
Umeona eh?
Tuna enjoy.
Mimi nakupenda sana.
Najua unanipenda.
Mimi nitakupeleka sehemu zote Dar es Salaam hapa.
Eh? Wewe kani wewe? Weka ni wewe. Ni macho yangu au unaota?
Kwani huyu sio wewe?
Eh? Unasemaje?
Mke wangu.
Yaani wewe ndo mimi?
Huyu sio wewe huyu?
Yaani mimi ndo huyu? Unajizima data eh?
Ah, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Eh? Yaani unajizima data?
Mke wangu, uchawi upo, nimeamini uchawi upo.
Hmm?
Kumbe huyu sio wewe. Wewe nani?
Ni unafurahisha kweli wewe. Hebu nimesema leo utanikoma.
Habari yako bwana?
Shwari mzima.
Safi. Sasa na swali kidogo ndugu yangu.
Niambie. Niambie.
Yeah. Mimi nilikuwa na miaka 6, dada yangu alikuwa na nusu ya miaka yangu.
Ndio.
Sasa hivi mimi na miaka 40, dada yangu atakuwa na miaka mingapi?
Ah, bwana hapo kaka, sasa tunaumizana vichwa. Mambo ya kuulizana maswali tushiache miaka 20 iliyopita. Sasa hivi tunaangalia biashara tu. Usielewa. Hizi armrest hapa zimekaa kuuzika ziuzike. Alafu unaletea maswali yako ya kipumbavu. Usiniletee maswali ya kipumbavu.
Basi basi.
Una 100,000 leta nikupea armrest. Una 100,000 katafuta wateja.
Ah, basi. Basi ndugu yangu, punguza hasira basi.
Allah. Allah.
Oya mwanangu vipi?
Safi ndugu yangu.
Eh bwana, na swali hapa.
Eh, niambie.
Kuna shilingi 10,000.
Eh.
Nataka kuuliza.
Ndio.
Hivi kuku na yai lipi limeanza kutangulia?
Eh, bwana hapo changamoto hapo.
10,000 nakosa hii?
Yai bwana ndugu yangu.
Yai.
Eh.
Sasa yai inatokaje bila kuku?
Changamoto.
Oya wanangu, hebu tusaidieni jamani hapo.